Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu tumekuahidi kukuletea habari msiku, mchana, jioni, asubuhi. Hatukome kukujuza yale yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye chaneli hii tu, hiyo tu. Na kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo, ni bure. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na la maana zaidi, usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification kwa kifaa unachokitumia. Naam, bila kuponda muda, habari zetu kama kawaida tutazianzia huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Leo hii ni tarehe 8 mwezi ni wa 6 mwaka ni wa 2025. Habari zetu moja kwa moja acha tuzianzie huko Sud Kivu, tarafa la Uvira. Wazalendo wameandaa concert. Hapa ni baada ya wazalendo kusimama imara na kufunga maeneo na njia zote zinazoelekea Uvira. Kwa sasa leo, baada ya kutekwa kwa mji wa Bukavu na Kamanyola, wazalendo wameapa kuwa adui hataingia Uvira. Kwa hivyo leo wamekuwa na mkutano mkubwa ambao wameandaa, kuna wameweza kualika watu wote ili waje washerekee pamoja. Katika mkutano huo, wazalendo wa Uvira ni baada ya kuonyesha ushujaa mkubwa na kulinda mji wa Uvira. Kwa sasa concert itakuwa Uvira Kabindula. Kuingia ni kama bure, wamesema mtu ambaye atakuja kuhudhuria concert hii akuje na pesa 1000 francs congolais. Wasanii wote watakuwa hapo. Kwa hivyo kila mtu aliye Uvira unaalikwa, ndio ukuje usaidie ama wasapoti wazalendo na muweze kusherehekea pamoja.
Jua tatu ni kusema sisi hatuko hivyo jua nini? Sisi tunaacha nchi yetu inaenda, na wale wanaoendesha nchi yetu wale ndio wanawaletea maneno ya kusema tunataka tumika ili tumuurizike. Yeye mtu mwenyewe anabeba nchi kwa wale wenyewe anataka yeye. Sasa yeye anakuja kukufariji wewe mwenye nchi, tunataka kuwasaidia, na nyinyi mnaona, mnapigia makofi, mnaona ni sawa kabisa. Mjue kama munaingizwa kwenye mtego, munaingizwa kwenye mtego na nyinyi mjui. Nasema hivi juu ya nini? Mkumbuke Bunagana iko na miaka ngapi hivi kwa sasa inakuliwa na wageni. Bunagana, nchi zote zenye ziko na kula Kongo kwa sasa hivi, kwa nini? Kwa nini aziache kula Kongo? Na nyinyi mnasema hivi sasa, huyu anataka kuya kufanya hivi na siku zinaenda, huyu anataka kufanya hivi na siku zinaenda, na pale wenye wanakula wanakula tu. Kwa nini nyinyi Wakongomani wanaopatikana Kinshasa, sehemu zenyewe hazina fujo, kwa nini msifanye kwanza maandamano ya kila siku kila siku balibere Bunagana? Kwa nini hamwezi kaa chini pale batu ya Kinshasa, nyinyi wapanza sango, mufanye kitu kimoja kuonekana? Hapana, haiwezi kuwa hivi. Tunaferi wapi? Bunagana kwa sasa hivi mpaka isha kuwa miaka 5 miaka 6 inakuliwa na wanani? Na ile Bunagana ni ya banani? Msiseme Goma, Goma msiongee Goma, msiongee Bukavu. Nasema Bunagana kwanza. Mkiyatafuta Bunagana ndio mtapata Goma, mtapata Bukavu. Hamwezi pata Bunagana, hamwezi pata Goma, Bukavu bila kuangalia kwanza Bunagana. Sasa kwa nini Bunagana ikaliwe mpaka hivi? Na hapa mnasema nchi inataka kuwa libérée, inatoka kuwa libérée mkinywa tu. Ule mwenyewe anakamata Bunagana ni nani? Na mwenyewe talibérer pale ni nani? Tusiwe watu wa kutetea mtu. Ule mwenyewe mnaona ni mtu anakuwa kuharibisha Kongo, mnamutetea sana juu ni parti. Mwenye nchi akuwake na parti, anakuwaka na parti yake ni udongo wake. Udongo wake ndio parti yake. Udongo wako ndio parti yako. Udongo wako ndio maisha yako. Udongo wako ndio chochote kile. Na ndio maana unaona wao watu hawa wanapewa hela wazalendo, tena zile hela wanazionyesha kwa mtandao na wanabakia pale pale kwa udongo wao. Yaani ile ndio uzalendo. Sasa kwa nini utakuwa uzalendo wewe mwenyewe Kinshasa ungali unaacha Bunagana na unasema niko Mkongomani? Kwa sasa hivi kwa ngambo yangu naweza omba nyi wote wasema watosha mahabari na watu wanaonisikia, tufanye maandamano wenyewe wanaopatikana ndani ya Kongo na wenyewe wanaopatikana nje ya Kongo, tufanye maandamano ya kuambia wale wanaokalia viti pale, na maassemblée, masena, banaojita ba président ba nini, bo balibérer Bunagana. Kongo bila Bunagana sio Kongo. Kongo bila Bunagana sio Kongo. Tutaendelea kuwa watumwa mpaka lini? Tutaendelea kuwa watumwa mpaka lini? Mascenario hii iko kufanyika Mkongo hii, amuioni. Hapo huku kwenye tu huku ndio tunaona mascenario yote inapitika pale Kongo. Na mwenye anasimamia kuharibisha Kongo tuna mie namsemaka hapa. Nishakumsema na mshajua. Na ndio maana niwaambia lugha sio lugha ya kukamata, na lugha yenyewe ndio inaangusha Kongo. Ili naongeaka kila siku. Kizuri naweza kuambia bandugu yangu ni bote tufanye kitu kimoja kia kufanya maandamano ya kulibérer Bunagana. Kia ajabu kile naona mimi, kia ajabu kile naona. Vinaweza kuwa aje weye mtu uko na deni yako, mtu uko na deni yako, tena mwenye uko na deni yako anakuja kukamata shamba yako, shamba yenyewe unavuna ile yenyewe ilituma yeye akamate deni yako. Tena ile shamba yako ile yeye anaikamata, anaanza itumikisha, anainyang'anya usawa kwa nguvu, anaanza itumikisha, ndio anaanza kukulipa weye. Anaanza kukulipa weye, ananyang'anya ile sehemu yenyewe inatuma weye unamlipisha, tena ananyang'anya ile sehemu, anaanza kulipa sasa weye. Mshakaviona wapi nyinyi kama nyinyi wapana sango wengine? Hivi tuko hapa, Uganda inalipa Kongo pesa yenyewe alifanyaka mauaji Mkongo. Uganda yenyewe ile tena ndio inakamata Bunagana, inakamata Bunagana wapi sehemu nyingi nyingi mule, inaanza kuvuna ile mavuno tena ndio inapatia Kongo, kamata mavuno ya nani, hela zako zenye tulifanyaka. Sasa unaviona wapi ile na njoo hapo ndio kwenye niko nawaambia hapa tuko wapi? Rwanda, ile Rwanda njo yenye nakamata mabukavu kutia ba gouverneur wengine, lakini muko mnahangaika tu ya kusema Amerika, Amerika.
Na Bunagana inakamatiwa. Amerika Goma inakamatiwa. Amerika Bukavu inakamatiwa, na mpaka hivi biko pale na Amerika mnaongea mkinywa Amerika na madrapo ya Amerika mnatia kumabega. Na zembelea aseme tunakuwa libere na Amerika. Bandugu yangu, ili michezo yenyewe mnachezewa pale ile amuyaiona. Wanabangiza kwa Umoja wa Mataifa pale. Mkuu Umoja wa Mataifa juu muonekane kama nyinyi ndio baridere ba ajabu. Hakuna, sio ajabu ile, ni kuangusha nchi yenu na nyinyi mnaona. Nchi yenu ni kunaanguka na nyinyi mnaona. Benyewe wanabatia ile maposte pale. Kwa nini basi toshe kwanza wale watu wenyewe biko Mabunagana na Mangoma na Mabukavu? Kwa nini basi batoshi limoja tu paf mtoke? Na kwa sasa hivi yale mipaka yote inakamatiwa. Ile yote nabambia muwe macho sana. Vitu vinaenda na nyinyi mjue vinaenda wapi, Kongo inaenda wapi. Rais wenu alisema pale. Rais wenu alisema anaweza kuwa Goma bombe anamaliza Rwanda. Kwa sasa hivi nani mwenye anapiga mwenzake? Kagame. Kagame na Tshilombo. Nani mwenye anapiga mwenzake? Nani mwenye kuna nguvu mwenye kuna nguvu? Kagame anapiga Tshilombo ku zero. Kagame anapiga Tshilombo ku zero, tena ku zero. Na bunene yake ile, na burefu yake ile, anapigwa ku zero. Njoo pale kwenye alisemea pale, kwenye alisemea mie hapa kutoka hapa na kupiga pale na nitamaliza. Pale kwenye alisemea njoo kwenye Kagame anatia sasa gouverneur. Na nyinyi wote wa UDPS wanani mnasema oh Bunaga nani tuko na rais, tuko na rais, rais mwenye kupigwa. Rais wenu anapigwa. Mkumbuke kitu kimoja nyeza nitawaonyesha kitu kimoja tu, mkumbuke. Wakati Idi Amin wa Uganda anaingia Mtanzania, Rais Nyerere alisemaka nguvu wanayo na ushindi wanao wa kupiga Uganda, na walipiga Uganda na kutosha Idi Amin na kutia nani Museveni ndani ya Obote. Ile yote ni nguvu zenye Tanzania alifanyaka. Sasa kwa sasa hivi Kongo tunaandikia nini? Kongo tunaandika nini leo? Tunaandika zero moja, tunaandika zero zero ndio tunaandika pale. Lakini nyinyi Kinshasa pale mnasema oh, si diplomasi, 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 na wewe una nguvu. Hauna nguvu ya kupigana, ndio utasema diplomasi nini? Diplomasi nini kwanza unasema? Diplomasi nini? Mwenzako anakula nchi yako, mwenzako iko nchi yako, ndio unasema diplomasi, diplomasi. Nyinyi Wakongomani nyinyi, nani anaowaroga? Nani anaowaroga? Niko na watoto yangu 10, watoto watano wanakuwa kamatiwa na makina watano. Wale watoto wanaanza kuita ule mwenyewe anabakamata baba yao. Sasa mimi nibakie chini tu, nibakie chini hawa watoto hivi na hivi. Ni nini yenyewe kunafanyika pale? Ni kitu gani kenye kunafanyika pale Mkongo kwa sasa hivi? Tuwe macho wa ndugu yangu, tuangalie. Hakuna nchi yenyewe inaweza kutusaidia bila sisi wenyewe kujitoa muhanga ya kujimalizia vita vyetu wenyewe. Asante sana, najua mtanisikia kwa hivyo.
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo. Sina la ziada kwa sasa, naachia hapo, lakini nikikuambia usiende mbali, sisi tuko hapa kama vile tumekuahidi, tunarudi na habari zingine moto moto, tukikupeleka kwenye shamba la mapambano tofauti. Kama kawaida, kukaa nasi ni rahisi, ni kujibonyeza tu ilo button lekundu na finya, utakuwa umejisajili ama kujiandikisha. Na baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele, ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza.
Sisi tuko hapa kwa ajili yako na kutakia Jumapili njema. Asante.